Mbele hakuna mkate mgumu mbele ya chai, au usisahau tuko Runda Ukambani. Na before tuendelee, hebu tukimbie YouTube, subscribe my channel Prezzo Logistic Moldings, TikTok Prezzo Logistic Moldings unifollow, Facebook Prezzo Logistic Moldings unifollow. Prezzo anafanya kazi ya molding, kazi ya roofing, kazi ya kujengea watu, anafanya kazi ya molding, painting, kuweka claddings, kila kitu na pamoja na landscaping. Hapa kwangu mimi ndio nimejifanyia landscaping, na utamu wa landscaping si kuamka asubuhi na kupanda nyasi. Kuna kitu inaitwa, ukiangalia hii level, unaona hii level iko hapa chini, ndio ilikuwa hapa. Hii yote ilikuwa inatoshana, lakini nikajenga kitu inaitwa flower bed. Flower bed ni ile unajenga kama course tano na unarudi tena una backfill na red soil. Ukienda kupanda mti pale, ukienda kupanda nyasi pale, unapata ina shoot haraka kwa sababu ile mchanga ni ya kubackfill, so inaenda haraka. Kama ni mizizi inatembea haraka na unapata miti ina shoot. Mtaona ile miti tutakuja kupanda kwa hiyo perimeter wall na venye itashoot. Clients wangu niko hapa, kijana roho safi, hana mambo mengi, niwaelezee. Mi lazima kama ni siri ya mjengo niliwaambia nitakuwa nawaonyesha venye kunaenda. Kama unataka nikufanyia landscaping, niko hapa. Siri ya kupanda nyasi. Kuna nyasi watu wamepanda huko Runda, Karen, unapata wengine hata ukienda side za Kamakis watu wana complain na wanatumia red soil, wako na maji pale, wako na pesa, lakini wanashindwa. Huyu jamaa, hii nyasi tumemsikiza YouTube, hii nyasi amekuja kupanda hapa Ukambani, mbona yake inashoot haraka hivyo? Nyasi yake mbona hata ukikanyanga unasikia ni kama unakanyanga sponge. Nyasi yake unapata ni green kila siku, na nyasi yangu mimi naipea maji mara tatu kwa wiki, Monday, Wednesday, Saturday. Hiyo napea maji na ni jioni peke yake, lakini nyinyi mnafungulia sprinkler pale kila siku tu, unapata asubuhi, jioni, na unapata nyasi yako pale hakuna kugrow. Unapata nyasi yako pale ni kama inakaa ni kaa inakauka. Siri iko hapa. Hii ndio nyasi. Ile nyasi nimenunua hapa, watu wanasemanga Ukambani, hata watu wale wanafanya landscaping, Arabic usipande Ukambani kwa sababu inataka maji mingi. Arabic usipande Ukambani, itakauka, hakuna haja. Hata kuna group inaitwa Oman the Beautiful, wale wameingia pale. Last year tuliona watu wakisema wanataka tuone nyumba zao. Kuna madam yeye alisema tu, amepanda nyasi na tukaona amefungia ng'ombe pale zikikula, anasema nyasi pale ilimkataa. No, siri iko hapa. Ukienda kununua nyasi hii ya Arabic, kuna watu wanapanda hii nyasi na unapata imeingiana na kuna unapata nyasi mbaya inaingia huku. Ukikuja kupanda Arabic, hiyo nyasi inakula hii nyasi mzuri, unabaki na hiyo nyasi mbaya. Na hiyo nyasi mbaya wakati wa ile kuna kiangazi unapata inakauka. Time ile kuna kuja kunyesha unapata kana shoot vizuri, unaona kako sawa, lakini ukikanyanga hivi unapata ni kama inataka kukauka. Hii nyasi gunia moja nauziwa 1,000. Na hii gunia najua wengine wanaambiwa ni 3,000, wengine wanaambiwa ni 2000, wengine wanaambiwa ni 400. Lakini kitu ya kwanza unachunguza nyasi mahali utaenda kununua. Siri iko hapa. Wale watu mna backfill compound yenu na red soil, kwa sababu lazima utumie red soil na utumie mbolea ya mbuzi. Usitumie nyasi yako kupanda na utumie mbolea ya ng'ombe ama ya kuku, tumia ya mbuzi. Mbuzi hiyo nyasi itashoot vizuri. Siri iko hapa. Wenye wanataka kupanda nyasi usitumie mbegu. Kitu ingine hapa, ukipanda nyasi, nenda ununue nyasi ile imepandwa kwa clay soil. Ukienda kununua nyasi ile imepandwa kwa red soil na ukuje tena upande kwa red soil, hiyo nyasi itakusumbua na hakuna siku moja itashoot vizuri. Wengi watasema hiyo nyasi kwa sababu akienda kununua kwa red soil, ukikuja kupanda unapata ndio inatoanga ile nyasi na inakaa vibaya. So hii nyasi ukiona, unaona hii ni clay soil. Unaona venye yule jamaa anakatakata hiyo nyasi, nitakuwa naonyesha hii nyasi for example, uikate hivi. Unaona hiyo nyasi ukikata hivyo, nenda usitoe hii clay soil.
Nenda upande uwekelee kwa red soil. Hiyo nyasi yako hata ikishoot, hata ikitambaa aje, saa ile unamwagilia maji, clay soil ina restore, yani ina store maji hapo. Unapata hii umemwagilia nyasi maji, maji haitakuwa inakimbia pale chini, inaenda na red soil. Unajua red soil kwa sababu hiyo mchanga imeachana, maji inaenda chini haraka. Lakini clay soil unapata hiyo maji tu inakaa hapo. Hata ukikanyanga nyasi yako unasikia hii clay soil hii inaweza kalisha hata maji wiki moja, na hii nyasi itabaki kuwa green. Twende niwaonyeshe. Unaona venye tunakatakata? Unaona venye tumekata hiyo nyasi, inakatwa hivyo, venye inaendelea kukatakata. Tukikuja hapa, kuja nikuonyeshe. Unaona hii nyasi venye iko ikiwa hivi. Ukisema for example, utakuja upande hiyo nyasi, si utapanda ikiwa hivyo kwa sababu area yako iko level. Umeipanda ikiwa hivyo. Sasa hiyo clay soil ikuje ikunywe maji. Ikikunywa maji itakuwa inakaa hivyo. Unapata sasa ile mizizi yake pale itaingia kwa red soil, na kwa sababu umechanganya na mbolea ya mbuzi na red soil, unapata kana shoot tu vizuri. Na tena ukipanda nyasi yako, unaona venye tumepanda hiyo nyasi, unakatakata kidogo, unaenda ukipanda hiyo nyasi yako hivyo. Na si kupanda ati nyasi moja hapa, ingine huku, shikanisha nyasi hivyo. Ipatie 2 months, nyasi yako itakuwa ni ya kukata. Hata ukiangalia hapo, unaona venye tumepanda nyasi. Hii nyasi tuipatie 2 weeks. Tuipatie tu, for example, tuipatie 1 month. Kwa sababu ile nyasi ingine iko side ya mbele, hiyo Monday tutakuja tukate hiyo nyasi yote, tutakata kabisa. Na hii nyasi before tukuja kukata ile ingine, tutakata pamoja na hii. Na itakuwa imetokelezea vizuri. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hivyo mlete kazi tuwafanyie. Unaona venye tunapanda nyasi. Hii nitakuja hapa tu vizuri, lazima niwaonyeshe kwa sababu mimi yangu nimepanda hapa, nitakuwa naonyesha clients. Kuna clients hawajui, wanakuja wanadanganywa, wanaambiwa, lete iko hivi, lete iko hivi. Na mimi mahali naendanga kununua nyasi lazima nikague. Nyasi mahali naweza tuma watu wakanunue, waende wanunue Athi River, kuna sehemu nanunuanga nyasi, ama waende Kamakis. Hizo ni side mbili najua, like, naenda utafute nyasi mahali wale watu wamepanda kuna clay soil. Hiyo nyasi ukikuja kupanda, unaona hii nyasi ukienda kununua nyasi mahali kuna red soil, hiyo mchanga yote itatoka. Na ukikuja kuwekelea hiyo nyasi itashoot, lakini itakuwa inakusumbua. Lakini unaona hii nyasi ukienda kuwekelea hivi, hata juzi kuna sehemu pale garden yangu, kuna garden side ya mbele tulikuwa tunatoa hizo slab nilikuwa nimenunua tukoroge. Ile nyasi tulikuwa tunatoa pale bado ilikuanga iko na hii clay soil, na ndio tumeipanda the other side kule. Nyasi yangu imeshoot, twende tuone hiyo nyasi, mnaona? Tunakuja hivi tukipanda nyasi, ndio hiyo. Mnaona venye tunaenda tukipanda. Ukiangalia nyasi kama hii, nyasi kama hii, ukiangalia nyasi kama hii iko na hii ilipandwa jana, na ukiangalia nyasi imeanza kushoot. Ukinunua nyasi kama ile nimekuja nao kwa sababu ni green, na ukikuja kupanda hakuna mahali itakuwa inakaa ni kama inataka kukauka ndio shoot tena, ina shoot tena direct. Ukiangalia this side, nyasi imeanza kushikana, imeanza kutokelezea, ndio hii. Hii ndio nimewaambia nilitoa huko na bado tukapata iko na red, iko na clay soil chini. Kwa hivyo hii nyasi tuipatie mwezi moja, hii yote itakuwa ni ya kukata kwa sababu imeanza kushoot, na ukipanda hivyo unairushia tu DAP. DAP inaifanya sasa ishoot haraka, ndio uanze kuchanganya urea, wina. Na kuna fertilizer ingine, hiyo nitawaelezea Monday. Nikikata ile nyasi yangu kule, kuna fertilizer ingine nitawaonyesha. Ha? Mi niko hapa, nitakuwa naonyesha kila kitu. Hata ukisikiza video zangu, hata ukienda kupanda nyasi yako inashoot haraka. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. To watch, share the live, unifollow na mlete kazi tuwafanyie. Kwa hivyo mnaona, ndio maana mnaona nimepanda nyasi, nilikuwa namalizia hizi perimeter wall molding, ndio nirudi sasa nipande nyasi, tukiendelea kufanya molding kwa sababu perimeter wall yangu ni kubwa. Before tumalize kufanya molding, utapata nyasi imeshoot. Na before mwezi wa 10, mwezi wa 10 ukikuja sasa ndio kuanze kunyesha, utapata hiyo nyasi imegrow na imeenda. Miti sasa next week nitakuwa napanda miti na nitawaonyesha Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Thank you. Bye bye.